Tunu Pinda ametoa wito kwa Watanzania kuendelea kuiombea nchi amani na utulivu ili iweze kuvuka salama katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mama Tunu Pinda ametoa wito huo mkoani Kigoma wakati wa uzinduzi wa albamu ya kwaya ya Kanisa Katoliki la Mtakatifu Joseph. Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia ripoti hii.
Mwenyezi Mungu utakuwa ni mkubwa.
Madhumuni ya uzinduzi wa mkanda huu ni kuwezesha kupata fedha kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 50 ambazo malengo yake ni kuanzisha miradi endelevu, mradi wa mirehani 50 ambavyo vitasaidia wanakwaya kupata ajira na kufundishia vijana wasio na ajira waweze kujiajiri, hivyo kupunguza umaskini.
Kwa kutengeneza mkanda huu ambao pamoja na kumsifu Mungu unaosaidia pia kujikwamua kutoka katika umaskini. Hii ni habari njema kwetu mkoa wetu wa Kigoma, kwani vikundi vya vijana kupitia kwaya za kanisa inasaidia kujenga maadili mema miongoni mwao na kupunguza matatizo ya mmomonyoko wa maadili na kuwajengea moyo wa kujitegemea.
Katika hotuba yake, Mama Pinda akaanza kwa kuwahimiza wanakwaya kutokukata tamaa.
Kazi ya kuimba si ndogo, ni kazi inayohitaji umahiri mkubwa, inataka ubunifu mkubwa, inataka mtu awe na moyo wa kujituma, kuhudhuria mazoezi na asiwe mwepesi wa kukata tamaa.
Na akahitimisha kwa kuwaomba Watanzania kuiombea nchi.
Tusiache kuomba amani kwa ajili ya nchi yetu. Tuna mfano hai halisi hapo majirani zetu jinsi wanavyopata shida kwa sababu ya kutetereka kwa amani. Kwa hiyo na sisi kila tunaposali tuhakikishe tunaiombea nchi yetu ili Mungu atuvushe salama katika uchaguzi, tuendelee kuwa na amani na mshikamano ambao Mwenyezi Mungu ametujalia.
Kwa hivi Mwenyezi tunatumaini ataendelea kutegemeza nchi yetu kwa sala na utashi wetu.
Uzinduzi wa albamu ya kwaya Mtakatifu Joseph umeenda sanjari na harambee ya kuichangia kwaya hiyo, ambapo zaidi ya shilingi milioni 18 zilichangwa zikiwamo fedha taslimu na ahadi.
Mimi na familia yangu tutawachangia milioni 5.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.